Nini? Inabidi mumshukuru Mungu sana. Hivi unajua kuna watu wanashindia muogo wa 100 na maji. Lakini kuna wewe ambaye asubuhi umegonga chapati zako 4, supu tatu, umeona eh?
Tatu.
Supu kwenye bakuli na chai juu. Amoni mnaweza ukamshukuru Mungu sana na kupiga makofi na mapambio.
Kabisa.
Kuna watu hapa duniani wakiamka hawajui waelekee wapi. Lakini kuna wao ukiamka unasema acha nikashuti nitafute chochote kitu. Uone kuna utofauti mkubwa sana hapo.
Kweli.
Kuna wewe una mikono. Hebu ujiulize sasa hivi ungekuwa hauna mikono, mfano wewe ungekuwa hauna mikono, hii tuzo ungeishikaje?
Ah, ningeshika hivyo. Hivi.
Hapo sasa ujiulize. Kwa hiyo sisi wanadamu tuna budi ya kumshukuru Mungu wetu wa mbinguni kila wakati.
Kila wakati, kila wakati.
Yani kila muda sema Mungu asante.
Sio lazima utamke kwa maneno, hata yani.
Hata moyoni tu kwamba Mungu nashukuru. Kuna wewe hapa
Sio kila sema eti asante Mungu kwa
wewe hapa ukipewa 2000 unaona mbona haitoshi hata kula mchana.
la
Lakini kuna mtu hiyo 2000 anaisaka.
au nataka kupita pita tu.
Pita babangu, pita tu. Kuna mtu hiyo 2000 anaisaka wiki nzima. Sio, umenielewa?
Haipati.
Wao wanatoka Mbezi wamepanda gari, kuna mtu anakata mbuga. Ka anaenda Kariakoo, ajui anaenda kupatia wapi.
Oh, ataacha nitalia bwana. Basi basi.
Huo ndio ukweli.
Ah, basi basi nitalia bwana, nitalia.
Kwa hiyo mshukuru Mungu.
Ah.
Umesikia Kipunga? Mshukuru Mungu sana. Maisha yana utofauti. Na usije mtu akakukatisha tamaa akwambia, oh, unajua maisha yako ni ya tabu sana. Unakula.
Basi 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 bwana, basi basi.
Unakula.
Sawa dada Jaki.
Unatembea una miguu.
Ndio.
Lakini ukimkuta mtu anayetambaa pale hata kuacha 500 tu unaona ya nini nimpe? Unataka ukala ice cream.
Sawa dada Jaki.
Ungekuwa wewe ndo yeye pale. Kwa hiyo shukuru Mungu, shukuru kila kitu.
Ningefanya ni kweli dada Jaki. Kwa kila jambo.
Kwa kila jambo, haijalishi huko kwa wakati gani. Kuna watu wanapitia changamoto kwenye maisha yao nyie. Nyie. Sasa huyu ndo angekuwa ana kichwa.
Je, angevaje kofia?
Sijui angefanya nini?
Je, angevaje kofia?
Nilikuwa nalia lakini nikanichekesha.
Je, angevaje kofia?
Nilikuwa nalia lakini nikanichekesha.
Angekuwa ana kichwa angeweka wapi kofia? Kwa shukuru Mungu.
Angekuwa hana nyashi ingekuwaje?
Sijui ningeishije mjini?
Ingekuwaje?
Hebu niambie. Hapa ndo sina nyashi sasa.
Hakuna nyasha ukikali sasa.
Yaani kama hana nyashi, yaani pakatwe.
Ndo hapo sasa Hebu niambie.
Yaani nyuma pangekuwa ndo kama hapa hivi. Yaani hapa ndo anaenda hivi.
Kwa hiyo kila kitu ni kumweka Mungu mbele na kusema yeye Mungu asante.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Basi kata.